Mashetani. Wewe ulikuwa na uwezo wa kumwangusha mtu kwa njia ipi? Sasa hivi umefunguliwa, sema tu macho.
Macho tu.
Una nini kwenye macho?
Ndiyo baba.
Sikilizeni vizuri. Masa wakati namfungua dada huyu amkuwepo wengine, labda wengine ni wageni. Ulikuwa unafanyia?
Bwana Yesu asifiwe. Yaani baba, hiyo ni kitu fulani ambayo iko ndani ya mtu, ni nguvu fulani.
Ni nguvu fulani ambaye mtu mwingine sio rahisi akuone,
Ndiyo, ambaye hamna mtu anaweza kuitambua.
labda awe katika roho.
Hata aliye katika roho labda awe amesimama kweli. Yaani ile ni nguvu fulani kwamba mtu akiwa katika madhabahu ile ni yaani ni spirit ambaye ni mtu amepewa kabisa, ni kazi fulani.
Inakuwaje?
Unapokuwa naye karibu, au kama ni mwanaume ana ile nguvu au mwanamke. Kwa mfano mimi nilikuwa nikipita, hata awe nani, hata awe askofu, sijui awe nabii, ni bure.
Hata awe nani, hata maaskofu. Ni bure.
Nilikuwa mimi nikitaka, nimetaka.
Ukitaka unatembea naye.
Ndio.
Umeona kitu kama hicho? Umeona kitu? Sasa hivi amekombolewa. Sasa hivi sio yule Eliza. Sasa hivi ni Eliza original wa Yesu. Hebu niambie mwanangu, maana sasa unajua unapofunguliwa watu unatakiwa utoe ile kitu kiwasaidie watu.
Ndio baba.
Ulikuwa ukienda kanisani ukitaka labda tuseme askofu, unatumia njia gani?
Yaani baba ni hivi, mimi nilikuwa hata nikienda kanisani, ni kitu ambacho toka nasoma, hata mtumishi labda amekuja shuleni kuhubiri. Akihubiri tu utasikia baadaye atakwambia naomba unione.
Yaani wewe kuna kitu unaachia kwenye macho.
Yeye nikipita tu mbele yake tayari ile nguvu imemkamata.
Nguvu yako ilikuwa kwenye vidole, unafanyaje? Au ni kwamba tunamwangalia hivi tayari
Yaani nikitazamana na yeye tu machoni kwisha.
umeshamchukua?
Ndiyo baba, yaani hata kama ni ibada ni kanisa nimeenda labda kubwa tu, hata la kama ni nabii fulani, nisitaje mtu yote jina.
Usitaje.
Akiwa madhabahuni ataniombea yeye, lakini mwishoni utasikia baadaye tuonane ofisini.
Na kuna nabii ambao uliwahi kwenda kwake, sio moja, na ukaingia kwako ukasali, mwishoni
Si mmoja. Ndio. Akaniambia tuonane, na baadaye mwishoni katika kukuita ofisini si mambo ya Mungu ni mengine tena nakwenda kueleza.
na mnaenda kufanya, unampeleka kwa sababu wakati huo sio wewe.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unawasajili kule katika ulimwengu ule.
Ndio.
Uliwasajili watumishi wangapi?
Ni wengi sana baba.
Hapa Arusha ni manabii mangapi umewadondosha, yaani umewasajili wakati huo? Sio sasa hivi. Kuna kitu nataka nikutamke, ndio maana nikakuita.
Yaani baba, ukweli ni kwamba hata manabii wa kiroho wengi nilioenda makanisa yao walijikuta wakiingia kwenye swala la mahusiano tayari na mimi. Na ni kwamba ni hivi.
Na ulikuwa ukiwapeleka katika ule ulimwengu mwingine, kulikuwa na madhabahu zingine unawaingiza huko.
Yaani ni kwamba baba tayari ni madhabahu, na mimi nikisha kwa wakati ule ninapokutana naye lengo limetimia na sihitaji mahusiano tena.
Ukishakutana naye hakuna tena kule, ameshasajiliwa kwenye sikrini za kuzimu, anaonekana kabisa.
Sihitaji mazoea. Sitaki mazoea. Yaani sitakiwi kabisa. Sitakiwi kurudiana naye kabisa.
Na mlikuwa mnaendaje katika ulimwengu wa
Na si kila mwanaume, si mwanaume ni mwanaume pia.
Ni watu special,
Kikubwa, yani si mtu ni mtu, ni nyota na kibali cha mtu kinatazamwa, si mtu ni mtu.
watu wenye nyota, watu wenye nyota, watu wenye nyota.
Ndiyo inatazamwa nyota ya mtu na kibali cha mtu.
Mbona hata shetani mwenyewe hataki mtu ambaye hana kitu. Hata Mungu hataki watu ambao wameshazeeka wamekwisha ndio wanakuja kwa Yesu. Sasa wewe umetumika kwa shetani, umekula raha duniani, umeshakuwa unakufa. Mungu anataka uje ukiwa kijana, akubariki, akung'arishe, umtumikie, utoe vitu vyako. Na leo nakutamkia Mungu akung'arishe, akupaize, akubariki. Kwa hiyo watu walikuwa wanatafuta ni watu wenye nyota.
Yaani ni watu wenye nyota. Kwa mfano, unakuta mtumishi anapokuwa tayari ameingia katika lengo hilo na mwanamke mwenye hiyo, na si mwanamke yote anapewa hiyo kazi, inatazamwa pia na wewe nyota yako ikoje ndio upewe kazi kama hiyo. Je, ina mvuto kwa wao watu? Ukipewa na nguvu ile inaweza kuendana? Kwa hiyo unapokuta unapofanya ile kazi wale watu maalum, yaani wasiti kukutana mtu ni mtu akaku approach ukakubali, no. Hata yeye mwenyewe yaani ambaye muendani mwenyewe anajishtukia hata akiwa anaongea na wewe. Kwa hiyo ile ni nguvu kabisa.
Ni nguvu fulani ambayo inamvuta.
Inamvuta. Na wachungaji sasa wengi wamedondoshwa katika hali ile. Ndio maana unakuta mchungaji mwingine anafika sehemu hata akihubiri ni hora, hamna chochote.
Bora?
Yaani yupo tu mradi yupo mpaka sanamu fulani. Na ndio maana unakuta mtu mwingine baba Yupo tu.
Hai.
Ile hata yani unakuta ndo maana hata kwenye mafanikio labda mtu alikuwa na nguvu fulani au na nini, anapofanya mahusiano na mtu fulani Hata yani maendeleo yake yote yanaisha.
Inakata. Okay. Umeona hiyo kitu? Wangapi naomba situkani, sorry. Unajua shahawa za mwanamke au shahawa za mwanaume inaweza ikachukuliwa. Sorry lakini sijatukana. Si vitu vilivyo kwenye miili yetu. Puuzi wewe unashangaa wakati jana ulikuwa kule. Toka hapa. Nabii hatukani bana, anafundisha. Nisikilize. Kuna wanaume walipolala na wanawake wengine kama anavyosema, wale wanawake wamekuja kwa lengo, wamesoma nyota ya mume wako. Baadaye wakishafanya wanachukua zile shahawa zake, kuna mahali inapelekwa milele, afanikiwi tena. Na hata hapo yamkini mume wako au mke wako wapo, unapambana, umenichukia wapi? Jamaa yuko mahali. Leo nataka turudishe, tubomoe madhabahu. Warudi, warudi, sema warudi. Unaweza ukafikiri na kutania, lakini sikutania. Nywele, kucha, kitambaa yako, unyayo wako unaweza ukachotwa ukafanyiwa kazi. Ndio maana kuna watu waliamka tu wakadondoka wakaparalyze. Shida iko mama. Ehe, na sasa nikuulize swali lingine. Wewe ulikuwa unachukua watu kwa namna hiyo, na baadaye nyota yako iling'aa, ukawa unawabeba watu kwa kuwaua au kwa njia tu wakiwa hai?
Yaani baba, ni kwamba hivi, kwanza mimi nilikuwa yani mimi nilifikia level kubwa, yani ilifikia sasa kwamba
Level kubwa ya. Yaani maana siku ulipokuja hapa bwana. Sasa ngoja kwanza, hata kwa nini sasa ulipokuja hapa mbona mimi hujaweza kunichukua? Kwa nini mimi hujanichukua na unamwangalia tu hivi wewe? Mwisho wa ibada tuonane. Nashukuru Mungu sijawahi kuona mwisho. Tukikutana ni hapa hapa fo. Na kwanza sasa hivi sitaki kuonana na watu hapa. Nenda nyumbani. Nikikubariki nenda nyumbani, baraka zinatosha. Sije mkanikamata mimi bwana. Mpaka naanza kujiandaa. Unajua unasema ukisikia mwingine amenyolewa na wewe tia nini? Usi wewe usije ukanikamata hawa. Hujasikia itakuwa unasimama na kuona tu kama kisanamu. Sasa mwanangu ulipokuja hapa, sasa maana ulikuja kwanza mara ya kwanza ukiwa na mimba nikakuona ukaanza, au ulikuja kwa lengo la kunichukua mwanangu? Maana sasa jamani, hii sio kitu cha uongo, ni halisi. Nachukia maana siku ile hamjachukua katibu, wewe siku ile hamjachukua kamera. Wameshtuka eh? Wameshtuka maana ni marehemu ameletwa. Mtu afanyi kwa Elisha. Kama siku ile Goodluck naye alipodumbukia kwenye korongo, mizimu imempeleka akamdondosha akaletwa amekufa. Samueli wangana mtoni askari akasema, ni kesi mada, hii kesi mada. Ngoja nikae nishuhudie mpaka mwisho, kama mchungaji atakamatwa nimsaidie, ni kesi mada, mtu amekufa hapa. Mwambie askari, mtu afanye hapa, lazima tumrudishe kwa jina la Yesu. Hata nyota yako aliyoiba haitachukua, lazima turudishe kwa jina la Yesu. Na kutamki hawa imekamatwa na jirani yako hiyo nyota, mizimu ya mababu, leo natuma malaika wakasearch internet, lazima nyota irejeshwe. Umesikia watu wanaotafutwa ni watu wenye nini? Nyota. Na ni kwa utajuaje una nyota? Samahani kidogo, utajuaje una nyota kama mwanzo ulipojaribu vitu vikatiki na sasa hivi unaendesha havifanikiwi? Maana yake nyota ipo. Yaani wakati unaanza maisha ile maisha ya ujana, unaona vitu vinaenda vinaenda, lakini sasa hivi vinakata. Maana yake ni ishara kwamba una nyota ya mafanikio, lakini kwa sasa huna. Watoto walikuwa na kuheshimu mwanzo, sasa hivi hop. Maana yake ulikuwa na nyota ya heshima, sasa hivi imeibiwa. Jiandae turudishe. Jiandae turudishe. Maliza mwanangu, nipandishe. Maliza, maliza. Nilikwambia kwa nini au umenichukua? Hebu sema. Uliniangalia? Hebu sema sasa.
Baba, sio mimi nilikuwa nachukua watu, bali
Sio wewe. Si ile roho nimetoa. Ile roho tumeshaitoa.
Ndio.
Najua si nimesema madhabahu. Yaani yeye alikuwa anatembea lakini yeye ni madhabahu.
Kuna madhabahu unaweza kujengewa nyumbani kwako ikakuharibia kila kitu. Mama huyu hapa, watu wengi wanaokaa hapa ni mishuhuda. Simama, simama. Alipokuja hapa nikaonyeshwa madhabahu waliojengewa kwenye ardhi. Na siku amejengewa ni siku amefunga ndoa na mume wake. Mume wake alikuwa akipata kazi, ilikuwaje? Subiri ngoja, nataka nikujengee kitu. Hii ni madhabahu ambayo alikuwa, sogea hapa, sogea. Sogea. Usiache mic tu. Mic nyingine namna. Mzee.
Ila haina nguvu.
Haina nguvu. Ongea hivyo hivyo. Ulipokuja nikakwambieje?
Yaani mtumishi, kabla ya mimi kuja, mume wangu alikuja.
Mume wako alikuja hapa sasa. Nikasemaje? Nipe mic.
Alivyokuja ukawa
Hebu leta hiyo mic. Tarudisha. Mnasikia anachosema? Alipokuja?
Yaani kabla ya mimi kuja, yeye ndo aliyekuja. Alivyokuja ukawa umemuombea, ukamwambia kwamba ana nyota ya kazi.
Nikamwambia ana nyota ya kazi. Sikiliza nyota, sikiliza nyota.
Ndio. Lakini sasa kipindi hicho alikuwa anapitia kipindi kigumu sana kwa sababu kila akipata kazi yani haidumu.
Mzee, mshikie mtu mic na mtoto. We, unakaa kama
Ilikuwa kila akipata kazi haidumu.
Akipata kazi?
Haidumu. Lakini ukawa umekuja hapo ukamwambia mlete mke wako.
Nikamwambia mlete nani?
Mke wako. Nikaja hapo ukatuombea ukamwambia kwamba kabla ya mwezi wa kwanza.
Kabla ya mwezi wa kwanza.
Ndio. Naona duka linaning'inia.
Naona duka linaning'inia. Wakati namwambia hivyo duka alipo, wakati namwambia hivyo anapita kipindi kigumu cha mateso. Ni kweli sio kweli?
Kweli kabisa.
Yaani maisha yao yako hoi, lakini naona duka linaning'inia.
Ndio, ulimwambia unaona duka linaning'inia na kabla ya tarehe 20 mwezi wa kwanza atakuwa.
Nimesema kabla, nikataja na tarehe.
Na kweli ikawa kabla ya tarehe 20 mwezi wa Ndio.
Kabla ya tarehe 20 na moja mwezi wa kwanza imetokea nini?
Kwa mwezi wa 12 2020 akawa amefungua duka.
Angalia makofi alivyo mnafiki wewe. Piga makofi, si ajabu upako ukashuka ukajiunganisha naye. Sasa angalia, niliwaambia siku ile kilichowafunga wamelogwa, wamemalizwa kwenye sherehe waliofanya. Wakajengewa madhabahu kwenye ardhi yao. Nikakwambia ulete udongo. Si nimekwambia?
Ndio.
Ukaleta.
Alileta sadaka pia shukrani.
Nikatabiri. Alikuja kushukuru. Sasa hivi za duka.
Kabisa.
Sasa unaendelea vizuri. Sasa nataka nini? Mguse basi mwenzako mwambie, "Ui! Tuona nataka iwe leo mimi hii." Angalia ulivyo na imani dhaifu. Rudisha mai kwa mama amalize. Dada yangu, mwanangu. Ikawaje sasa baada ya kuja hapa? Hawajakutuma wa unibebe ulikuwaje?
Yaani baba siku alivyokuja hapa, wakati nakuja kanisani na mimba yangu kubwa tu. Kwanza nilikaa pale nyuma.
Ulikaa pale?
Ndio. Nikiwa nilipokuja ukanisimamisha.
Mimi nikakusimamisha?
Ndio.
Mimi kabisa.
Ndio. Ukaniuliza wakati unakuja kanisani nani alikubeba njiani?
Mimi nakuuliza hivyo?
Ndio.
Wakati unakuja kanisani nimekubeba?
Ndio. Siku hiyo kweli nilipokuwa nakuja, yani nimetoka tu nyumbani nilipofika barabarani na mimba yangu kubwa. Baba mmoja alitokea na gari, mimi simjui hata. Akaniambia twende nikupe lifti. Nikamwambia twende. Nimepanda kwa nyuma, akaniambia shuka kaa hapa mbele. Nikakaa na tumbo langu kubwa limenilemea.
Tumbo lenyewe limelemea.
Yule baba alivyonitazama tu akaniambia dada nimekupenda.
Na mimba tu.
Ndio.
Ya miezi 9.
Ndio. Akaniambia unaenda wapi?
Hebu cheka basi, mwangalie mwenzako anacheka, mwambie. Mwambie kingasia.
Akaniambia unaenda wapi? Huyu baba mimi sijui alikuwa anaelekea wapi. Alinileta hadi hapa.
Mpaka kanisani.
Akaniambia unaenda wapi kanisani? Akaniambia naomba namba za simu.
Na tumbo lako tu mama.
Na tumbo langu kubwa, alikuwa sina simu. Nilipokutana naye nikamwambia mimi sina simu, akaniambia, akaniandikia namba zake mahali.
Ili umtafute na simu nyingine.
Akaniambia nitafute na simu yote kesho nitakuletea simu.
Alikuwa na nguvu kubwa.
Nilipokaa pale nyuma ukalivoniita sasa ukaniuliza, nani alikuleta? Nikakwambia mimi simjui. Akaniambia kwa umeletwa na mtu sio mjua. Nikakwambia ndio nimeletwa na mtu sio mjua. Ukaniambia mbona unanijibu kwa jeuri? Nikanyamaza sikukujibu tena. Ukasema leo nataka ning'oe hiyo madhabahu na hiyo nguvu iliyoko ndani yako.
Mimi nasema hivyo.
Ndio baba.
Yaani sasa mtu amekuja na Madhabahu yake alafu naongea naye anajibu kwa namna, wewe leo tunapambana. Wewe leo mwisho wa madhabahu yako ni mwisho. Mwanangu, yaani mpaka nimeshasahau. Unanikumbusha, sio mbaya tukumbuke enzi zile. Unajua hata ukirudi ukakumbuka mlivyokuwa mnagaa na mpenzi wako, I love you, sitaki nikuache. Nikinywa maji na kuona kwenye galasi, unampeleka pale stand, unamsindikiza bye bye. Jamani bye bye. Sio mbaya ukikumbuka. Kwa leo Eliza amenikumbuka huko nyuma. Amenikumbusha. Yaani nimefurahi. Sio siku nyingi, ni mwaka, ilikuwa mwaka jana eh? Mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Mwaka. Kwa hiyo nikakwambia aliyekuleta kanisani.
Ndio.
Nina maana kukuuliza siku hiyo.
Ukaniuliza.
Alafu ukanijibu kijeuri.
Ndio.
Alafu nikakwambia leo.
Ukaniambia leo nataka nivunje hiyo nguvu na niharibu kilichoko ndani yako.
Nivunje hiyo nguvu.
Ndio.
Sasa ulikuwa na nguvu. Hiyo nguvu haijaniona.
Ilikuona baba, kwa sababu mimi nasema kweli ilikuona, kwa sababu mimi sehemu ambayo nilianza kweli kuamini madhabahu nikakubali kubatizwa nikaamua kudumu hapa. Baba, mimi nilikuwa yani nasema kweli mbele za Mungu na madhabahu ni shahidi na shuhudia. Mimi nilikuwa sijaeti kumwambia mwanaume naomba hela alafu eti ikishinda leo ni kesho amenipa. Na ni hela yeyote ninayotaka mimi.
Yeyote.
Yeyote. Yaani ataenda kula hata mkopo ili mradi aniletee.
Yaani mwaka ameshauza kiwanja na toyo, amepeleka. Unaona nguvu ya madhabahu? Mungu aliniambia msimamishe, nimeshamuokoa, aseme kitu ambacho kimetendewa kwenye madhabahu ili ikufanye uamini. Si niliwahi kuwapa ile mfano yule dada ambaye alikuwa amewaweka watu bafuni, amejenga madhabahu bafuni. Si niliwahi kuwapa eh? Kama ulikuwepo itakupita hiyo. Ehe, ulikuwa ukimwambia mwanaume akupe pesa, haipiti.
Haipiti. Yaani mimi pia nawashauri tu wanaume kweli, ombeni, kwa sababu usimuone kila mwanamke anapita barabarani. Ni mwanamke ndio, kama mimi ni mwanamke, hata sasa hivi mimi ndo Eliza wa kweli. Ila kilichoko ndani ya mtu Kuna, yani naomba niwape ushuhuda kwa kifupi.
haujui.
Mimi nimefunguliwa na Elisha na naiamini madhabahu, naitumikia, naisujudia.
Amefunguliwa na Yesu ambaye anatembea na Elisha. Ongeza makofi. Sema Yesu, tenda miujiza. Leo atakutendea kwa jina la Yesu. Nenda kamweleze mwenzako, twende pale ufunguliwe katika jina la Yesu. Yesu anatembea hapa. Sema amina kama unabarikiwa. Hebu sema mwanangu kwa kifupi.
Ngoja nikwambie kwa kifupi.
Sema kwa kifupi.
Nataka tu nimejisikia kuwapa ushuhuda japo ni siri ambayo sijawahi kuitoa.
Toa leo wapone.
Hata wazazi wangu hawaijui.
Kuna mtu anapona hapa najua. Sema basi amina kama unabarikiwa.
Yaani mtu akiwa katika hali ya tofauti, kumkamata mume wako, usipende kumlaumu mume wako aliyeko kwenye Kwa sababu kuna mwanaume mmoja, yaani nawapa kwa kifupi tu ushuhuda.
haraka haraka tu.
Yule baba alijikuta akijiingiza kwenye mahusiano pasipo kujua anajiingiza wapi.
Kwenye ya kwako, kwenye 18 za kwako.
Ndio.
18 za kwako.
Alijikuta akiuza nyumba watoto wake. Alianza kwanza kuuza kiwanja chake.
Alikuwa anatunza watoto wake Alikuwa na mtu mwenye uwezo.
mwenye uwezo kweli. Anasomesha watoto wake international nini. Lakini tayari kwa kuwa baada ya mahusiano akaendelea kujing'ang'aniza nini ile kunasema umependa, hebu jizuie kupenda kwingine. Akaendelea kujing'ang'aniza kwenye mahusiano. Ni mtu alikuwa na magari yake, ana kampuni yake fulani, ana mambo yake fulani alikuwa anayafanya kihalali kabisa. Lakini kwa sababu ile ni madhabahu.
Ulikuwa na madhabahu wewe tayari.
Alianza yule baba kuuza viwanja polepole, akajikuta anauza kampuni, anauza magari, nyumba anaishi na watoto wake, akatengana hadi na mke wake na kuondoka. Lakini na yeye nia yake na dhumuni lake kubwa ni muoe Eliza. Lakini kwa Ndio, lakini
akuoe wewe. bila kujua kwamba kinachomtumikisha ni madhabahu unayoibeba wewe.
Na madhabahu iliyoko ndani yangu siruhusi kuolewa.
Mwangalie meza yako. Jamani, huyu dada mnayemuona ni mwanangu, nimembatiza, amefunguliwa hapa hapa. Sio chenga, sio nimemuingiza ofisini nikamwambia naomba usimame sema, no, ni live. Na anaposema hivyo sio kwamba anasema kwa sababu ameshafunguliwa, anasema ili akuponye wewe. Anasema ili akujenge wewe. Ndio sasa hivi atakuwa mwinjilisti wa kukusaidia wewe, kukuambia ni kweli kinachosemwa na prophet. Nafikiri mpaka mtu ameuza mpaka kampuni. Amemwacha mke, wametelekezana, wameachana. Na wewe umebaki kusema shindwa shetani. Jamani, ni pepo gani hili? Mama, acha kulaumu mwanaume, sio akili yake. Naomba kuna mwanaume ukitembea naye Kuisha wewe. Yaani kuna mwanaume ukitembea naye ameondoka na kila kitu cha kwako na hata kurudia. Kimwili tu. Sio kila mtu akumdakia. Kuna mwanaume, kuna mwanamke ukitembea naye amekuambukiza roho ya umahaba. Wewe ni wa kila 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 kila. Akija sketi fupi twende. Akija furefu twende. Akija ambaye amevaa gauni twende. Akija kichaa tu. Si ndio aseme uongo eti wewe. Mwanangu twende mama.
Kwa hiyo ile hali ikamkamata, mwisho wa siku unajua
Ulimkamata huyo. Ile madhabahu yako ilimnasa kipindi.
Ilimnasa, yaani yule baba ilifika sehemu anakuja nyumbani anasema niambiwe mahari yoyote niko tayari.
Akuoe tu.
Anioe
Na huku madhabahu ulionayo hautakiwi uolewe.
Baba, mimi nikwambie ukweli, mimi nilikuwa sijalishi kwa sababu yalikuwa bado, yani mimi nilikuwa kabisa akifika pale kwetu naambia mama yangu ukipokea mahari ya mtu hakikisha unaenda. Naambia kabisa usije ukapokea cha mtu. Atakayeleta mahari nyumbani anataka kuoa, mwambie bado sijazaa msichana. Subiri nikizaa nitawaita. Yaani kumbe mama yangu hakujua kwamba tayari ni kitu kiko mbele yangu.
Mama yako alikuwa hajui lolote.
Hajui, anajiuliza kwa nini mtoto hataki kuolewa, ila mimi tayari mwanaume yenyewe aliyenizalisha ameng'ang'ana anioe, nikamwambia mimi ni bora niuawe kuliko ni kuishi na mwanaume ndani. Akaa anajioji ni kwa nini, lakini tayari ni ile madhabahu. Yule baba akija hata aseme nini, namwambia mimi niolewe na mume wa mtu. Wenzako wenye wake kama wewe wataunga tela, lakini sikuolewa.
Wataunga tela lakini sio kuolewa.
Lakini sikuolewa. Lakini tayari kumbe ni ile madhabahu. Yaani baba sikufichi, kama ni ndoa za watu kuzifarakanisha Za kutosha.
Umefarakanisha. Hazihesabiki.
Ndio baba.
Wengine mpaka wameachana.
Yaani na utafunga virago utaenda kwenu.
Jamani, sio Eliza. Utafunga virago utaenda Mwangalie timu za mwingine, kuna mmoja anasema hiyo tena ninawaza kama ni mimi ndio huyo.
kwenu.
Mimi ndio huyo kabisa. Kwa kweli dalili hizi zote ni mimi. Ni wewe, lakini leo navunja hiyo madhabahu. Narejesha heshima yako. Mtu mmoja aseme amen, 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 amen. Yaani hazihesabiki mwanangu.
Yaani hazihesabiki baba, kwa sababu sasa alafu sasa shida moja, usishindane na mtu. Jiulize kwanza, mimi baba amenifundisha vitu vingi. Maombi ni silaha ya kutosha.
Mimi nimekufundisha.
Ndio, maombi ni silaha ya kutosha. Unagombana na mimi eti kwa kuwa niko na mume wako. Si mimi. Yaani kwanza ukinijibisha ndo kesho nafanya kweli na utaenda kwenu.
Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Wewe mama leo nje, hey, yuko hapo nikamkatekate, ndio unamalizwa wewe, ndio unachinjwa wewe. Yaani mwanaume unayepambana naye ndio kesho ataamka atakwambia naenda basi. Fanya utakavyo. Kuwa mpole. Ambie kuwa mpole. Wengine mko hapa, mwanaume amechelewa kuja nyumbani usiku, mgongo shindwa na kafaa kama seti. Utajiju. Utajiju mama, muombe. Komboe. Rejesha fahamu za kijana wako, za mtoto wako, za mume wako. Na leo nataka nitume malaika warejeshe fahamu za huyo. Mwana kumaliza, sio una ushuhuda mtamu.
Lakini sasa hivi namshukuru.
Sio yeye sasa hivi havunji.
Namshukuru Mungu.
Sasa hivi ni muombaji fire. Sometimes ananipigia ananiambia mwanangu omba, na anaomba kweli kweli. Na hiyo madhabahu yake haijaniweza.
Ni kweli baba, kwa sababu juzi nimekutana na mtu ni mchungaji mkubwa tu ana kanisa kubwa. Akaniambia, Eliza, mbona kama umebadilika? Nikamwambia nimebadilishwa na nini? Akaniambia, tutaongea siku nyingine. Nikamwambia mimi si yule Eliza unayenifahamu.
Mimi nimeokoka.
Sitaki mazoea.
Mimi ni shujaa wa Yesu. Hebu sema mimi ni shujaa wa Yesu. Sasa mwanangu, ulikuwa unasali wapi kabla hujaja? Ulikuwa unasali hapo? Sitaji.
Wapi baba?
Hapo kanisani.
Mimi Jumapili ba muda wote nikijisikia niko ba popote, mimi ni saa kanisa kwangu.
Popote unataka kwenda tu unaenda.
Naenda ndio baba. Kwanza mimi kabla hujaanza kuniombea mimi nilikuwa pombe ninaikunywa, sijui hata nikwambiaje.
Pombe.
Nilikuwa mimi nakunywa baba. Nilikuwa na uwezo wa kunywa ile konyagi kubwa peke yangu. Na hainifanyi chochote.
Yote. Haikufanyi chochote.
Hainitingishi.
Na hawa wanaume Hawa wanaume uliowakamata, wengine ni wawanga, wengine ni wa mjini, wengine wa kila sehemu. Una wanafsa tu unawavuta. Ulikuwa na TV?
Mimi baba sina TV, yani sijui nikwambiaje. Mimi popote nikipita tu nikitembea.
Ulikuwa na TV kwenye macho.
Naweza nikawa natembea mtu hata kapaki gari yake kule atamtuma, wewe kanikimbia niite yule dada nitakupa buku. Yaani napita tu barabarani.
Yaani kuna kitu kinavuta ndani ya ile madhabahu inavuta ndani yako. Sasa ile nimekuambia ukipita karibu na mtu alafu kasikia kuzini naye, maana yake ana madhabahu kukushinda wewe.
Yaani ndio maana nilikwambia inatazama mtu mwenye kitu.
Hata ujitahidi vipi huwezi. Hivi vitu sio rahisi usikie kwenye makanisa mengine. Ni mara chache usikie vitu kama hivi. Hata mafundisho ninayowafundisha sijisifu, ni mara chache ukute kwenye makanisa. Ni mara chache. Ni mara chache. Eh? Hamna kule. Hii mafundisho hamna. Kabisa. Eh? Eh? Mimi nikaa na nyewe wanangu jamani tutachelewa. Hebu maliza. Ehe, alafu ikawaje sasa baada ya kupandishwa viwango vingine nini?
Yaani baba, kwa mfano ile kipindi sasa ambapo nina mimba ulianza kuniombea. Nilikuwa nateseka, napata adhabu kubwa kwa sababu Nawajibishwa kwa sababu ukiangalia mimi nilishapewa cheo ndo mkubwa wa wote.
Unawajibishwa kule.
Yaani kazi zingine
Kuna wenzako kule. Kazi gani zinafanyika kule kuzimu?
Kazi mimi ndo nazipanga. Baba, kule kuna wanaotumwa waje watoe ajali. Yaani kule kuna kila senta kama huku duniani kulivyo.
Hebu sema kuna vitengo, kuna wanaotumwa kwenda kutoa ajali.
Wanaotumwa ajali, wengine wanatumwa leba za watoto.
Kuua watoto.
Kuua watoto wachanga, kuleta chakula.
Ni chakula kule kuzimu.
Ndio, kuna wengine wanatumwa ndio ile mtu anaamka labda anaswaki amedondoka kwa heri.
Anatumwa anachukua tu.
Mwingine amesimama hivi. Yaani kazi ni nyingi. Yaani kama huku duniani kazi zilivyo, wewe unafanya hichi, mwingine kile, ndivyo kule.
Ndivyo ilivyo kule.
Kule ni ulimwengu kama ulimwengu huu.
Mbona ulimwengu wa ilivyo? Kama ulimwengu mwingine.
Ndio. Na kila mtu ana nguvu yake. Kuna waliozidi wenzao nguvu, kuna kila mtu na level yake. Ndio baba.
Na ulibakiza vitengo vingapi uongee na shetani?
Baba, mimi nilishafikia kabisa, yani kabisa viwango vyote. Yaani mimi naweza nikakwambia mimi ili tatizo lilinianza nikiwa darasa la 5.
Tulianza kutumika.
Nilianza kwa kuwa kichaa ghafla tu baada ya babangu kufariki, kukaa ndani ya mwaka na siku kadhaa nikawa kichaa.
Mizimu ikakuvaa.
Ndio, nikawa kabisa kichaa wa kuvua nguo, kufungwa. Hata wanaume 7 walikuwa hawezi nishika yakiniamkia.
Jamani, mtu anayeongea alikuja kufunguliwa hapa. Unayemuona ni mtumishi wa hapa, amefunguliwa hapa. Na kutamkia nguvu iliyomfungua itakufungua nawe, itakuweka huru, utakuwa imara. Sasa yani mama, hebu niambie kwa kifupi tu, wanaume ambao umeshawachukua, yani uliwavuta kwenye ile madhabahu iliwavuta, wako mia ngapi?
Yaani baba, kwa kifupi ni wengi.
Ni wengi.
Ni wengi. Na saa nyingine wewe unaweza ukawa pale unahisi nazini na Eliza, kumbe si mimi. Yaani wewe unajisi kabisa sio mimi.
Yaani mwanaume analala na wewe lakini sio wewe.
Mimi niko pembeni Namwangalia.
Unamwangalia. Anazini na majini.
Anazini na jini, ana majini. Yaani wewe kabisa kutajua ni Eliza, lakini kiukweli si mimi baba.
Nakuelewa mwanangu unachozungumza.
Na tukija kiulimwengu, kumbuka kwamba kule mimi tayari ni mke wa mkubwa. Kwa hiyo kuzini na mwanadamu pia Nimeolewa kule.
Wewe umeshaolewa kule.
Kwa hiyo kuzini na mwanadamu pia ni mbaya. Baba, ilifikia kiwango mimi hata ndugu zangu, hata baadhi ya ndugu nimekuja kuwasamee baada ya kuokoka.
Wow.
Watu wengi nimewasamee, ulivyofundisha neno la kusamee, nikasamee, nimewachia ndani ya moyo wangu. Mimi naweza ukasema nina mimba ndani ya miezi 3 na mimi kabisa najiona nina dalili za mimba. Lakini kumbuka mimba ya kule si kama mimba ya ulimwenguni.
Naelewa.
Mimba ya kuzimu inabebwa miezi 3.
Kuna watu wanasukuma mitaa, unaona kabisa mimba baada ya siku tumbo halipo. Hii ni shida. Na wengine kama unaota usiku umeota umebeba mimba umezaa, hii ni hatari na hapo. Unaweza ukawa unatumikishwa na unazaa majini kuzimu. Unazaa, unabeba mimba, ulikuwa unabeba mimba, watu wanaona una mimba.
Watu wanajua kabisa, unasikia chokochoko mtaani, Eliza ana mimba, Ndani ya siku kadhaa unasikia ameshatoa.
Eliza ana mimba, ana mimba, ana mimba, ana mimba. Ameshaporomosha. Kumbe hujaporomosha.
Sina mimba yote niliyoporomosha. Ikifika ule wakati, kwa kuwa ni mke wa mkubwa kule, na yaani vitengo vyote baba.
Kwa hiyo unabebeshwa mimba kule kuzimu.
Ndio.
Kwa hiyo unazaa majini.
Na ndio maana mimi nilikuwa nikitokea nimezini na mwanaume wa kiulimwengu ambaye mimi nimempenda kama mwanadamu. Kwangu ni taabu na mateso makubwa.
Mkuu anakuwajibisha.
Wananiajibisha. Na hata mimba ya pili baba, ingekuwa si neema ya maombi, mimi ningekufa, nisingeruhusiwa kuzaa.
Mwambie Farao nimeokoka,
sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie Imba basi.
Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Oh, Waambie wachawi nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Waambie wanafiki nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Oh, naenda Kanani.
Naenda Kanani.
Oh, naenda Kanani.
Naenda
Imba basi. Oh, naenda Kanani. Waambie mizimu nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie Farao,
Ongeza sauti.
Sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Leo watangazie watu wanaokutafuta hawatakuweza. Na kutamkia kinabii, receive now, receive now, receive now, receive uweza wa Mungu, anointing. Kwa hiyo ulikuwa unapata adhabu.
Nilikuwa napata adhabu sana kwa sababu yani katika ile kipindi niliambiwa chagua moja. Uitoe hiyo mimba mtoto wakati unajifungua mtoto afe. Na endapo utakataa kufanya vitendo tunavyokuambia utakufa pamoja na yeye. Na ndio
Okay, una mambo mengi. Ni makanisa mangapi umeteka kipindi hicho?
Mengi sana baba. Yaani mimi naweza nikawa napita na njia zangu nikasikia hapa mnaomba, nikasikia haya choma na mimi naingia.
Ehe, ukichoma
nakaa pale kazi yangu inatimia.
Umemteka mhubiri. Hiyo pedo ikilome na kaitimu. Kweli tamakini. Hebu niambie idadi, unaweza kukumbuka kiasi gani ya makanisa ambayo tayari umesha